Karibu sana Njuguna kiri gichunchi gietu kia biili, yani hata karibu sana kwenye awamu yetu ya pili.
Thank you.
Hiyo ndo gichunchi kia biili.
KBLA.
Awamu, yes, awamu yetu ya pili ya show. Ningependa sasa hiyo ngoma ya Kiugo Kimbere tumeisikiza na ukatuambia foundation yake ni word. As in ulitaka kubase everything kwa word of God.
Yeah.
Iko your foundation ni God. Ningependa utuelezee kama vile ulianza kuimba, unajua umepitia kwa mikono ya producers wawili, if I am not wrong, wa 2012 na this other producer mwenye four of them.
Actually ni kama wanne. Kabla nifike kwa huyu mwenye nilikuwa nimeenda kwa wengine watatu.
Ningeomba utupee tu kandithi ka your experience na maproducers kabla ufikie mahali kwenye umefika.
Well, producer nilienda kwa huyo wa kitambo, ilikuwa ni ile wakati niko campus, sikuwa na fedha mingi, na kwa hivyo tu nilienda, na pia yeye hangeweza kunifanyia mambo mingi kwa sababu sikuwa na pesa mingi. Ni huruma tu alinihurumia kidogo. Lakini wakati nimeanza sasa, sasa nikaajiriwa, nikapata kazi, nikapata pesa, nikaja kwa producers kadhaa, wakatoa wimbo, lakini sikupenda. Lakini kuna moja pia ilitoka, after kuisikiza bado sikuridhika, na ndio nikaenda kwa mwingine, nikampigia simu, nikasikia vile tuliongea, hata kwa na discussion, nikaona hapana pia. Na nikaenda kwa Mungu sasa, nikamuomba, nikamwambia mimi siwezi, hii yote nimepata, sijaridhika. Na ndio akatuma mtu, akakuja akapresent wimbo wake. Wakati nilisikia mahali ameproducia kwa producer anaitwa Kasenti, ndio nikamtafuta. Wakati nilienda kwa Kasenti, alinisikiza kwanza, alinisikiza vile ninataka, na tukaongea. Wakati alielewa ni nini nilikuwa nahitaji, naye sasa wakati aliingia kwa mashini akatoa zaidi hata vile mimi nilikuwa na expect. Kwa hivyo naweza sema tu ni Mungu alifanya, alifungua hiyo mlango, maana kuna mahali nilikuwa nimetumia pesa mingi. Nilikuwa nimetumia pesa mingi. Si 10, si 20.
Pesa, wacha pesa mingi, pesa mingi. Ukisikia mtu ameweza kusema pesa mingi, hapo wachana na huyo mtu. Inaweza kuwa alienda mahali akafanyiwa ile kitu. But ni sawa, kuna mwenye ananiambia uongezee sauti kidogo ndio tuweze kukupata vi smart, vifiti.
Okay. Sawa sawa.
Mrembo ni aje ati show iko njutu sana, salimia mgeni. Aki nimependa hiyo ngoma yake. Oops, ata release zingine soon kama hiyo. Ni sawa, mrembo ni aje, Meru TV show iko moto, au hujanichezea ule wimbo wa tuondolee corona?
Very true.
Sawa sawa, itakuwa inakuja tafadhali. Ana ehe, hiyo Anthony Mwai, nimeona SMS ya kwako, yes, tunashughulikia. Na tangia uanze uimbaji, Mr. Njuguna, ni lazima kuna mtu anakuanga anasemanga mimi kwanza nilisikiza ngoma za msanii fulani, akisha baadaye nikaenda studio niko zile za mimi nataka kuimba kama mtu fulani.
Yes.
That person maybe anaweza kuwa your mentor. Sijui kama kuna mtu alikumentor kwa muziki ama uliingia tu ukajipiga kifua, mimi ni mtu, acha tu nisonge. Ama ulikuwa na mentor mwenye alikuketisha chini akakwambia inaendanga hivi, haiendangi hivi. Ukienda producer kufanyia hiki, wewe tulia, mwambie hivi na hivi na hivi. Sijui kama ulikuwa na mentor.
Mimi kusema kweli, mentor wa muziki mwenye ni mwanamuziki saa hii, hakuna mwenye tumeconnect, hakuna mwenye ninaweza kusema ati ndiye huyu. Mimi husikiza nyimbo zote za Kikuyu, za Kiswahili, Kiingereza. Na kwa hivyo hata tune yenye ya Kiugo Kimbere ni Mungu, yani ni Mungu tu alinipea hiyo melody. Na I think ndio maana pengine nilienda kwa producers wengine sababu hawanijui na hawajasema mimi ni nafuata nani, na hakukuwa na ile style ati mimi nataka wimbo kama ya huyu. Mimi yangu ilikuwa tu hivyo, ilikuwa mimi nilikuwa nataka ikue hivyo venye imetoka. Na pengine ndio ilikuwa challenge kidogo, maana hakuna ati mwenye nilisema nataka kama hii. Sikuwa na sample, ilikuwa kwa kichwa. Na kwa hivyo nikielezea mtu vile nataka, naona tunatatizika kidogo. Na kwa hivyo tu ile mwenye alielewa ni Kasenti, na hiyo wimbo siwezi sema ni iko juu sana, ni vile iko unique, iko kando tu. Iko kando tu, iko kivyake. Na hivyo ndivyo mimi ningetaka kutoa nyimbo nyingine kama hizo, na pia nitaingia kwa genre zingine.
Sijui kama sasa hii mtu akaweza kuambia anataka kuanzia muziki, unaweza mwambia mimi sikukuwa na mentor wa kunielekeza, lakini mimi ningekuomba please tafuta mtu mwenye maybe anafanya kenye unataka kufanya akushike mkono. Sijui kama unaweza advise mtu advice kama hiyo.
Mi naweza advise mtu kitu cha kwanza, kwa sababu siwezi advise mtu kwa nje ya gospel music. Kama ni gospel music unataka kufanya, mwenye Mwenye mwanzilishi ni Mungu. Kwa hivyo ukiconnect na Mungu, na Biblia inasema kuna mahali tumehubiriwa leo kwa Full Gospel.
Yes.
I will give you shepherds out of my own heart. Mungu mwenyewe atakupea. Kwa hivyo mimi hata wenye Mungu alinipea wani guide ni watu ambao hata si wanamuziki. Na wa kwanza ni Reverend Gerard Mugo wa Full Gospel ya hapa Meru. Huyo ni mentor wangu, nilikuwa hapa 2014 kama vile nilikumentionia, na aliweza kunimenta.
Yes.
Sasa yeye pia hakuwa anajua mimi najua kuimba. Lakini kulingana na vile ile msingi aliniweka ya neno na sana sana ya marriage ilinisaidia pia kusimama katika uungu na kuconnect na Mungu mwenyewe. Ndio Mungu akupee yeye mwenyewe. Kama anataka ukuwe na mentor, Mungu ndiye atakupea.
Amen.
Kama anataka kukupea yako unique, atakuangushia tu.
Anakupenyesha tu hivyo.
Atakuangushia kwa kichwa na wewe, na atakupea mahali utaenda.
Unajua kuna mtu aliniambia mimi I believe in this life lazima ukuwe na connections everywhere. Ikuwe ni kwa muziki, ikuwe ni kwa nini, ikuwe kuna yule mtu uko zile za mimi najua nikishika Njuguna. Mimi najua nikiconnect na Njuguna. Sababu Njuguna nimemsikia sikia, nimemuona mahali, mimi niko tu sawa. Unaona ako na talent lakini anaenda akitafuta Njuguna, ana feel akikuwa connected na Njuguna hapo ndo maybe mlango yako itafunguka.
Yeah.
But I just love akenye umesema God anakushughulikia akiwa yeye.
Amen. Kabisa, kabisa, kabisa.
Na sijui ni changamoto zipi umekuwa ukipitia tangia uanzie uimbaji?
Well, ile changamoto kwanza nilipata ya hivi recently, kama vile nimekuambia, nimetaja my late dad. Wakati nilifinya button ya kuupload huu wimbo kwa YouTube, my dad akakuwa mgonjwa na baada ya siku 3 akapumzika, na kwa hivyo mimi mwenyewe hata sikuweza kueneza huu wimbo kwa social media sana. Niliweza tu kushare once once, na sikuweza hata sikujua mimi sijajua watu ati huu wa TV gani hivi. Na kwa hivyo wakati hii mambo imekuja pamoja, hata ukienda pale YouTube utafute Njuguna Mbugua, kuna hiyo yangu ndio itakuja ya kwanza. Ya pili, kwa sababu mazishi ya my dad ilikuwa online, inakuja tu hapo. Kwa hivyo ziko tu hapo. Na hiyo ni challenge ambayo nilipata na Mungu alinisaidia sana, kwa sababu hii wimbo unaongea kuhusu neno ambalo lina kuencourage wakati kuna shida na wakati kuna furaha. Na hilo neno liliweza kunitia nguvu sana na Mungu akaweza kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo hiyo challenge imenikuta, sikuweza hata sikujua nitaambia watu nini, nitaambia watu kuhusu music yangu.
Ama ni kuhusu dad.
Na kwa hivyo ile mambo yote pia nilikuwa nimepanga nitaambia, sikuambia. Kwa hivyo hata zile views ziko YouTube ni Mungu tu amepropel hiyo music.
Amen. Amen. Amen.
Na sasa maono yangu ni mtu akisikia ataweza kubadilisha maisha yake, mpokee Yesu mwenye hajampokea, na mwenye hajaamini neno la Mungu ajue linafanya kazi. Naam, so hiyo ni challenge ambayo nilipata ya kwanza. Sasa ya pili ni hiyo sasa ya kutojua huku ni wapi, na nimeshukuru kwa sababu Mungu pia aliweza ukaona hiyo wimbo na ukaupenda, na pia naamini kuna watu wengine waliupenda, na kwa hivyo Mungu ndiye anafungua njia.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Thank you. Kama vile tulianza kutuambia God's time is always the best. Na ningependa kuna mtu ako pale nje na anakutazama na anakuona, amesikiza story yako, na pia yeye mimi ni upcoming artist. Maybe ame record ngoma ama kwe under record zingine ameziandika lakini hajui ataanza wapi. Ningependa utazame hii kamera alafu uweze kumpea encouragement, a word of encouragement, a word of encouragement. Huyo msanii ako pale nje ana feel niko na talent ndani yangu, sijui nitaanza wapi, sijui nitafika wapi. Na kwa zile zami ningependa kukua kama Njuguna, ningependa kukua kama mwingine, ningependa kukua kama mwingine. Ningeomba umpe a word of encouragement tukimalizia.
Now, neno la Mungu linasema ya kwamba everything works out for good for those who love God. Na kwa sababu Mungu ndiye anapeana gift, hawezi akakupea gift alafu akose kuifacilitate. He provides for the talent and for the gift. Na wakati uko na motive ya kueneza injili yake na kingdom ya Mungu, Mungu ataprovidea hiyo talent. Na sio hata kuimba tu, inaweza kuwa ni ujenzi, inaweza kuwa ni artist ya kuchora na nini. Wakati uko na motive ya kuweza kueneza injili ya Mungu, atafungua milango kama vile amenifungulia na ataendelea kufungua. Kwa hivyo ninaweza muencourage kwanza a connect na Mungu. Uconnect na Mungu kwanza, kwa sababu ukiconnect na Mungu ndiye atakupea hiyo njia zingine zote. Maana mimi kwa kusema ukweli, mimi sijajua TV. Mimi hii ndio interview ya kwanza, ndio nilikuwa nakwambia hapa backstage, eh?
Yes.
Na zingine mingi zinakuja, maana kuna vision ambayo niko nayo na motive yangu ni ya kwamba mtu akinisikiza na akisikiza wimbo wangu aweze kuokoka.
Amen. Amen.
Ukiwa na hiyo motive, hakuna kitu Mungu hatakufanyia.
Amen. Amen.
Amen.
Okay, asante sana Njuguna. Ningependa sasa, umekuwa msanii na wewe sasa ni msanii, ameingia ndani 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 ndani.
Yeah.
Na umeona wasanii wengi na unajua wengi. Sijui kama kati ya wasanii unajua na wenye mimbi uko na wao mabeshte zako, umekaa hivi ukafikiria uko na mimi the next song nataka kufanya collab. Sijui kama umefikiria kufanya collab na msanii yeyote.
Kusema kweli mimi bado hiyo haijafika. Hatujaambiana na Mungu hiyo. Lazima kwanza kuna ile nataka kufanya kwanza peke yangu. Lakini kama kutakuja kolabo baadaye, mimi sina shida na kolabo, na nitaweza baadaye nikiomba Mungu akifungua hiyo njia na akiona ni vyema na hiyo wimbo kulingana na kolabo hiyo itaeneza injili zaidi, mimi ni nani nikatae?
Wewe ni nani? Mungu akisema ndio, wewe ni nani ukatae?
Mungu akisema mimi siwezi kataa, siwezi kataa.
Asante sana Njuguna, God bless you and God do you good.
Amen.
In the next 5 years, sasa ndio umeanza 20, tuseme ndio umeanza 2021.
Amen.
In the next 5 years kwa music, according to the vision that you have na by the grace of God, unaona utakuwa wapi?
Music itakuwa international na tutakuwa tunaeneza injili through music, kwa sababu hii ndio two platform Mungu amenisaidia kunipea, na naona thousands wakiokoka na watu wakiamini Mungu zaidi kupitia huu muziki, kwa sababu muziki ni wake.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Thank you. Umeimba na your native language Kikuyu. Na nimesikia ukisema international. Sijui kama utachange lugha uendelee na Kiswahili na English ili kila mtu asikie, ama bado uta stick to your native language but by the grace of God uende international ikiwa tu hivyo.
Yep. Nitaimba Kiswahili, kuna zenye hata ziko ready za Kiswahili, lakini nitaimba Kikuyu kidogo, alafu nitaingia Kiswahili. Bado nitaingia urban gospel. Kwanza hii yenye inakuja iko urban kidogo. Imecapture pande hii na urban.
Yes.
Pande hii nasema si pande yenye si ya gospel, nasema yenye si urban na yenye ni urban.
Yes, yes.
Na kwa hivyo tutaendelea hivyo sababu Mungu anataka kureach kwa kila mtu.
Yes.
Kwa hivyo tutaimba Kiingereza, tutaimba Kiswahili na Kikuyu.
Nyi kama wasanii siku hizi tuko generation iko imefika bahali yake. Sijui mnafanyanga aje, unakaanga unaanza kufikiria ile ngoma yako vile itafikia wamama, ifikie vijana, ifikie wale ni wazee kabisa, ama what do you do to determine your target audience kwa ngoma zile mtu huwa anafanya hata kama ni gospel?
Kwa sababu Mungu ndiye huwa anapeana skill. Kuna watu ambao wanapewa skill moja na hawezi akaidivert. Mimi Mungu atanisaidia na ataendelea kunisaidia. Zile niko nazo zikiimbika vile ziko kwa kichwa zitaweza kukubalika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa hivyo tutaimba worship, tutaimba praise, tutaimba urban, hizo zote tutaimba.
Amen.
Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni yeye anapeana skill. Yeye kama anapea skill craftsman anaitwa Bezalel kwa Exodus wa kujenga na mawe, hawezi kosa kupeana skill ya kutengeneza nyimbo za genre zote, reggae, wapi hata reggae iko tutaimba tu.
Thank you. Tunaimbia God mazee, tuna serve God. Unajua in the Bible kuna huyu msee ni amazing sana inaitangwa David. Aliamua kudance, alizichukua, aliimba mpaka nguo zote zikamwagika.
Yeah.
Na mimi niko zile za tutawifika hiyo time kweli? Alafu unajua God amesema hata msiponi praise, mimi nitainua mawe zitaniimbia.
Yeah.
Sijui kama kina Njuguna mta start pale muone God, muone mawe. Hapa tu kunaona mawe inasimama inaanzia kuimba. Na kina Njuguna mkiwa.
Sisi hatutakubali hiyo, na Mungu atatusaidia kwa sababu ameinua watu.
Aha.
Biblia inasema anatafuta mtu ambaye atasimama kwa pengo. Na kwa sababu sisi tumekubali na wengine kadhaa, tukisimama hapo Mungu atatusaidia na atafungua njia, na hatutakubali mawe iweze kuimbia Mungu sisi tukiwa.
Amen.
Akiwa ametupea hizi skills zote, tutamwimbia bila shaka.
Amen. Aha. Thank you, thank you, thank you. Ningependa sasa tukimalizia utuambie social media platforms, tukimalizia malizia tunaweza kupata watu wapi, maybe mtu anataka kuongea na wewe, anataka ngoma zako, atazipata wapi?
Njuguna Mbugua Music ndio Facebook page yangu, na hapo ndio pia unaweza ni inbox, unaweza niambia, unaweza like your page, kwa sababu very soon pia 1 or 2 weeks inakuja tuna release ngoma ingine. Njuguna Mbugua kwa YouTube utanipata pale, na pia Njuguna Mbugua kwa Instagram na Twitter pia iko hivyo, Njuguna Mbugua.
Thank you. Watu wangu sikizeni, mnajua ni aje, tulisemanga aje, ni kama na msanii tunamfanyia ile kitu, si ndio?
First, amesema YouTube channel inaitwa Njuguna Mbugua. Kimbia pale, subscribe. Unaona ile red button iko pale, finya subscribe. Like, share, comment. Alafu ukifika pale sema umetumwa na nani? Annabel Muthoni kutoka Gospel Connect. Enda fika hapo, wakilisha, sababisha, fanya ile kitu tumsupport mtu wangu. Hakuna jingine tuweze msupport nayo. Ni hiyo tu ya kusubscribe kwa channel yake, kushare ngoma yake, kucomment, kulike mtu wangu, unampea thumbs up kumwambia amefanya kazi iko fiti. Usiende kufanya hivi, usiende kudislike, like that video manzi, hiyo ngoma iko fiti, umeiona. YouTube ende udownload, subscribe, fanya ile maneno wewe. Ukisema umetumwa na Annabel from Gospel Connect, Annabel from Gospel Connect ndo amekutuma. Ama ni aje? Tufanye hiyo kitu watu wangu. Njuguna, ukikuja kuna mtu alikuambia ukifika Meru TV please, ukikosa kunisalimia, mimi na wewe we are done.
Yes.
Ama akakwambia usirudi huku, unaona huko ukaange huko umeenda huko. Mi tu nataka tu nisalimiwe.
Ni kweli. Kuna my wife na my son wako hapo wana watch, anaitwa Ann na Hubert Mbugua. My mom pia kwa pale Naivasha, Mama Njuguna ama anaitwa Kezia Mbugua, nimemsalimia sana. Harrison Rotich ako kule mpaka kuko Kericho.
Yes.
Ana watch bado. Na pia kuna huyo Karanja, Baba Anita, kuna kazini yangu anaitwa Phyllis na watu wa Nairobi wa kazini wenye tunafanya nao kazi wana watch, na wasalimu wote na asante sana kwa tuning in, kwa kutune in.
Thank you. Njuguna, tukimalizia, apart from music, unafanyaka kazi ingine gani ama nini ingine unafanya?
Mimi nimeajiriwa na kampuni moja hapa Kenya. Mimi ni salesman na hiyo ndio career yangu ambayo nafanya kwa week. Hii music sasa naingia weekend, tunasifu Mungu na tunaserve Mungu.
Thank you. Njuguna, karibu niseme Karanja. Njuguna, umesema ngoma mingi zinakuja. Mimi nataka kukuambia kitu moja. Na naambianga kila msanii mwenye nakujanga naye hapa.
Yeah.
Meru TV, make it your home. Tuko na radio pia.
Asante, asante.
Tuko na radio pia the other side, iko radio inaitwa Thiri FM, Peace FM 101.2.
Yes. FM. Yeah. Yeah.
Na kama hujatoa video, usi tense. Just send in your songs. Na kuchezea kwa radio.
All right.
Video zikikuja tunacheza hapa. As in, kabla msee mwingine apate kujua Njuguna amefanya ngoma. So you have my WhatsApp number.
Meru iko ya kwanza.
So you have my details.
Kabisa.
Just drop that link there.
Zote.
Nipigie simu hata saa 9 usiku. Niambie ni aje Annabel. Unajua ni aje YouTube nimeweka kitu mpya. Nimekutumia link, fanya hiyo majambo. Na tuko hapa kuinuana, kusapotiana.
Thank you, thank you so much.
In short, this is your home. Anytime uko na new baga, anytime you release something good, something new, not something good because kila kitu iko fiti, something new.
Yeah.
Please, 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 let this be your home. Na karibu sana.
Asante, nimeshukuru sana kwa Meru TV kwa kunialika. This is my first interview.
Yes.
Itakuwa history ya kwamba nimekanyaga hapa mara ya kwanza na hapa ndio nimeanzia.
Wow.
Kwa hivyo mbona tusilaunch kitu bigi kama album itakuja, tutailaunchia hapa.
Amen. Yes, hapa tu, hapa tu.
Hey.
Wow, I just love that. I love that. Congratulations. God bless you.
Amen. Thank you.
God do you good. May your favor locate you. May his blessings be abundant in your life, in your family, and may everything work for good in your life for the glory of God.
Amen. Asante. Amen. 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 Amen.
Endelea kuimba.
Mbarikiwe pia.
Si tuko hapa, Annabel niko hapa. Hii show haiishi, tuko hapa kuwa support. Na wacha nirudie, hii ni nyumbani. Uko na namba yangu.
Kabisa.
Usisemange sinanga namba ya Annabel, uko nayo.
Kabisa, kabisa. Niko nayo.
Hata kama uko Naivasha, uko Nairobi, uko wapi, mitandao iko, just make sure ukiachilia ngoma mpya, mimi niko nayo.
Yeah.
Thank you.
Amen. Thank you so much. God bless you. God bless this show.
Amen.
Na ienee kabisa na mipango yako yote iweze kufulfiliwa na Mungu.
Amen. Amen. Amen.